Mtandao watetezi wa haki za binadamu umefarijika kutembelewa na mzee wetu Mzee Kaganzi ambaye ni mkurugenzi wa shirika la IDPC ambalo linajihusisha mara zote na shughuli za kujenga mazingira mazuri ya watu wenye ulemavu, sera na sheria mbalimbali. Kwa muda mrefu mzee wetu amekuwa akijitahidi kupitia shirika lake na wadau wengine katika sekta hii ya watu wenye ulemavu Tanzania kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanakuwa ni sehemu ya sera, mipango na mikakati yote ya maendeleo katika taifa letu. Leo pamoja na kwamba taasisi yetu tunafanya haki za binadamu, binafsi na taasisi tumeguswa sana kwa sababu mazingira ya jengo hili ambalo sisi tumepanga kimsingi hayakuwa katika mazingira ambayo yangemwezesha huyu kufika hadi kuonana na mkuu wa taasisi katika ofisi ambayo yeye yupo. Maana yake nini? Ni kwamba mazingira ya watu wenye ulemavu kutembelea majengo mbalimbali, kuingia katika maeneo mbalimbali bado ni changamoto sana katika taifa letu. Na sisi ambao kama taasisi ya haki za binadamu, pamoja na kwamba ndiyo majengo yetu haya tunakodisha, tunakuta tayari yameshajengwa. Ni jambo ambalo tunapaswa kulifikiria zaidi kama Watanzania. Kwa wale ambao wanafanya majengo mapya, ni muhimu kuzingatia sana haki za walemavu wa aina zote. Kuna walemavu wa viungo, tuna walemavu wa macho, kuna walemavu wa kutokusikia na wengine wengi. Kwa ujumla makundi yote ya walemavu yanahitaji kuzingatiwa sana katika mikakati, mipango, sera ya taifa ili kuhakikisha kwamba hakuna hata mtu mmoja anaweza kuachwa. Kwa hiyo kwa leo tumesema tuzungumze tu kwa sababu ni jambo ambalo tunalichukulia sisi kama changamoto kwamba katika taasisi hii ya haki za binadamu amekuja ameshindwa kupanda katika ghorofa ya kwanza kutokana na mazingira kuwa magumu. Jengo hili si la kwetu, tumekodisha, lakini pamoja na hayo tunapaswa kuguswa na hali kama hii na sasa katika kutatua changamoto hii mzee wetu kwa kushirikiana na wadau wengine wameshaandaa kitabu ambacho kitatoa mwongozo mzuri sana kwa wale ambao wanaendelea kujenga, kufanya ujenzi, au kwa wale tayari ambao wameshajenga lakini wanataka kuboresha majengo yao ili kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wana uwezo wa kuingia na kufika katika ofisi au chumba chochote kile bila kukwama. Kwa hiyo sisi tunachukulia hii kama changamoto na tunaunga mkono jitihada hizo za kuwepo kwa mwongozo huo ambao utasaidia makundi mbalimbali yote kuanzia wajenzi, madaktari, mainjinia na watu wengine wote wanaohusika na maeneo ambapo binadamu au katika public places watu wanafika, ili kuhakikisha kwamba haki za watu wenye ulemavu zinazingatiwa kama zilivyoainishwa katika mkataba wa ulimwengu wa haki za ulemavu, lakini pia katika sheria yetu ya Tanzania ambayo inalinda haki za walemavu. Kwa hiyo nipende sasa kumkaribisha mzee wetu ambaye kwa pamoja tutashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba tunazindua kitabu ili kiwafikie wadau wengi, kiwafikie watunga sera, ili wahakikishe kwamba watu wote wanaopewa vibali vya ujenzi na nini wanakuwa na kitabu kama hicho kuhakikisha kwamba haki za walemavu zinazingatiwa. Kwa hiyo mtandao wa watetezi wa haki za binadamu uko pamoja na unaomba wengine wote wenye nia ya kusaidia watu wenye ulemavu kuungana nasi katika kuhakikisha kwamba kitabu hicho kinazinduliwa vizuri. Naomba nimkaribishe sasa mzee ili aweze kuzungumzia kwa undani zaidi. Karibu mzee Kaganzi.
Nashukuru ndugu mkurugenzi, nashukuru kwa makaribisho na kwa hatua za kimaendeleo ambazo taasisi hii imezifikia. Na kama ulivyokwisha zungumza, haki za binadamu ni nyingi, ni pana, lakini kwa watu wenye ulemavu haki kuu ya msingi ni haki ya ufikivu, kwamba ili unufaike na haki yoyote ile ni lazima uwe na uwezo wa kufika mahali, wa kupata taarifa, wa kupata huduma na kadhalika. Sasa kwa miaka mingi tumekuwa tunalaumu kwamba hili hatukufanyiwa inavyotakiwa, hili hatukufanyiwa inavyotakiwa.
Lakini tunasahau kwamba watu ambao hawako kwenye ulimwengu wetu hawana ufumbuzi wa ni nini wafanye ili kutuondolea vikwazo. Kwa hiyo sisi kwa kipindi cha zaidi ya miezi 18 tumekuwa tunajitahidi kuona kama tunaweza kutoa elimu badala ya lawama. Kwa hiyo tumejipinda, tumeandaa mwongozo ambao mwisho wa siku tunaamini hata serikali itaubariki na kuutumia, ili kusudi sasa kila mtu anayetoa huduma ya aina yoyote ile awe na marejeo na kujua kwamba hasa anachotakiwa kufanya ni nini, ili ajenge mazingira au atoe huduma ambayo ni jumuishi inayoweza kumchukulia kila mmoja. Kwa hiyo mambo mengine yote yameshakamilika, kitabu chenyewe tumeshakichapisha, lakini sasa ili umma ujue uwepo wake ni lazima kizinduliwe rasmi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi jitihada zetu ni hizo za kwamba tuwezeshane, tujenge mazingira ambayo siku ya siku wadau wote tukutane mahali pamoja kwa lengo hilo moja ambalo ni la kuzindua mwongozo huo, ili sasa watumiaji waweze kuupata, waweze kuusoma na kuuelewa, na hatimaye tukiamini kwamba ukishaelewa jambo basi ni vizuri ukazingatia yaliyomo. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wanajenga mazingira ya miundombinu, watakaokuwa wanatoa habari, watakaokuwa wanatoa huduma mbalimbali, kwa mfano taasisi za kifedha, sawa, kwa jinsi wanavyoweka miundo yao mbinu, ni lazima izingatie kwamba hata mtu mwenye ulemavu mara moja moja na yeye anakuwa na senti zake, inabidi adundulize. Lakini pia hata wasafirishaji kwa mfano hivi serikali imerudisha huduma za reli ya kati, reli ya kaskazini, lakini mimi siwezi kuitumia hiyo huduma kwa sababu jinsi ya miundombinu ya reli ilivyojengwa haiwezi kuniruhusu niingie pale na kutumia hiyo huduma. Kwa hiyo unajikuta kwa kudhamiria au kwa kutodhamiria na kuwa natengwa, mimi na watu wa aina yangu tunakuwa tunatengwa. Na kwa kweli katika mazingira ya sasa ambayo dunia nzima inaelekea kwenye yale malengo endelevu ya malengo endelevu yanaitwaje? Sustainable Development Goals.
Sustainable,
Yeah, ni malengo endelevu ya kimaendeleo yao yenyewe yanazingatia ujumuishaji, kwamba asibaki mtu nyuma.
SDG.
Sasa bila kuzingatia mahitaji halisi na ufumbuzi wa vizuizi dhidi ya watu wenye ulemavu, ni wazi kundi letu litabaki nyuma, na bahati mbaya ni si idadi ndogo. Hivi sasa duniani watu wenye ulemavu wanapindukia bilioni 1. Hiyo sidhani kama ni idadi ya kupuuzwa. Na kwa hapa Tanzania tuko kwenye asilimia 9.3 za raia wote wa Tanzania